Wananchi wanalia, wananchi wanasema kwamba hakuna pesa kwa mfuko, na vile vile wanalalamika, wanasema kwamba hakuna chakula kwa meza. Hizo ni changamoto ambazo lazima tusuluhishe, na mimi niko na suluhu. Mimi niko na suluhu. Nimesema kwamba nikichaguliwa kama rais ya nchi hii, kwanza nitateremusha ile tax ya income tax kutoka asilimia 35 naleta chini mpaka asilimia 20. La pili, nitateremusha ile VAT kutoka 16% mpaka 10, 10%. Ile tax ya ICT hiyo nitatupilia mbali na tuzike katika kaburi la sahau, ndio vijana na wasichana wapate namna ya kufanya kazi kwa kompyuta. Tumeelewana hapo? Nimesema kwamba maneno ya kukopa deni kiolela, hiyo nitakomesha. Hiyo nitakomesha. Na tena nitaanzisha uchunguzi kwa zile deni zote ambazo tumechukua kuanzia mwaka ya 2010, ili tujue hizo pesa tulikopa tulitumia kufanya nini, kwa sababu tunalipa deni na pesa imeenda kwa mfuko ya watu wachache. Lazima tujue ni wakina nani wamepora hizo pesa. Mali ya Wakenya, karibu asilimia 90 ya mali ya Wakenya iko katika mkono na mfuko ya watu 125 peke yake. Na hivi karibuni nitatoboa, ndio tujue ni wakina nani hawa wamekuwa wakipora mali ya wananchi. Tumeelewana? Wakenya milioni 50 bado wanateseka na watu wachache ndio wanapora mali ya nchi. Kwa hivyo mimi nikichaguliwa kama rais, nitaanzisha tena uchunguzi upya ya makesi zote za ufisadi. Wale watu wote wamepora pesa ya mali ya raia wataenda Kamiti, kwa sababu tuko na ujinga nyingi sana hapa Kenya yetu. Unakuta mtu anaiba pesa kwa serikali, anakuja hapa chini anatafuta kiti ya MP, ya governor, badala ya kupelekwa Kamiti. Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Niko na suluhu za zile matatizo ambazo tuko nazo kama Wakenya. Na tusidanganye Wakenya ati yo sasa tunawapeleka Wakenya Singapore. Wangapi wanataka kuenda Singapore bila pesa kwa mfuko? Nione kwa mkono. Iko mtu anataka kuenda Singapore bila pesa kwa mfuko? Iko mtu anataka kuenda Singapore bila chakula kwa meza? Kwa hivyo mnasema Singapore tawe. Singapore tawe. Singapore tawe. Singapore tawe. Singapore